Yes, yo bana, kama unavyofahamu kwamba kwa kupata infotainment zote na habari zote za motomoto mara tu zinapokuwa zimetokea, Nyundo TV ndio sehemu sahihi. So point ya msingi unachotakiwa kufanya ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo kwenye video yako unapokuwa na play, kuna neno limeandikwa subscribe, kufanya kugusa hilo neno, alafu kuna alama kengele itatokea. Fanya kugusa na hiyo alama kengele, kwamba ukishafanya hivyo ndio utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata info zote, habari zote na infotainment ambazo zinapokuwa zimetokea mara tu tunapokuwa tumeziposti. Yes, bana, kama unavyofahamu kwamba usiku wa jana ndio ilikuwa siku sahihi au ni siku pekee au unaweza kusema siku adhimu kabisa kwa familia ya Diamond Platnumz, ambapo walikuwa anamwezesha kama sio kumtakia heri dada yake Esma Platnumz, kama alivyokuona kwamba tukio zima liliweza kufanyika pale Msizwa Lodge na lilihudhuriwa na watu tofauti tofauti wakiwemo wasanii na wananchi kwa ujumla. Na ilipofika time kwamba Diamond Platnumz alivyogewa mic hawezi kuongea lolote kuhusiana na kumtakia heri dada yake kwenye siku yake njema kabisa, siku adhimu, na aliweza kuongea mengi, na kwa ujumla aliweza tu kubless kwamba anashukuru Mungu kwamba dada yake imetimia siku ile, na pamoja kwamba ilikuwa ni ndoa ya pili, lakini anamwombea kwa Mungu kwamba iwe ndoa ya mwisho na wasiweze kutengana, bali tu waishi kwa maisha mema na yenye baraka tele. Na ilifika time kwamba Diamond alikuwa kama ana sita sita fulani hivi, lakini watu ambao walikuwa karibu naye waliweza kujua kwamba kipi ambacho kilikuwa kinamfanya Diamond asite. Ya kikubwa zaidi ambacho kilichomfanya Diamond kwamba aonekane mtu kama yupo nyuma nyuma hivi ni kuhusiana na ile familia ambayo alikuwa anamwozesha dada yake, na kulinganisha kwamba Esma Platnumz ameolewa na mtu wa kawaida tu, wa daraja la kawaida, sio mtu ambaye ana pesa kivile kumlinganisha na yeye Diamond. So design kwamba Diamond alikuwa hakuonekana kama mwenye furaha sana, akiangalia kwamba Diamond dada yake hakuenda kwenye familia kubwa, ila mwisho wa siku ndo hivyo alionyesha kwamba kubless na kubariki tu ndoa iende salama, ipite salama, mwisho wa siku Mungu ajalie wapate kuishi salama. So hayo ndo tuliokuwa tumekuandalia tukiwa kama Nyundo TV, na kama unavyofahamu kwamba ili kupata info zote na habari zote mara tu zinapokuwa zimetokea hapa Nyundo TV ndo sehemu sahihi. So unachotakiwa kufanya ni kubaki Nyundo TV, fanya kubaki Nyundo TV kwa kubonyeza neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea, fanya kugusa na hiyo alama kengele, kwamba ukishafanya hivyo ndo utakuwa umeshajiwekea tiketi kabisa ya kupata taarifa zote mara tu tutapokuwa tumeziposti. Hii ni Nyundo TV, bye for now.